Wa West TV.
2024 NBC Premier League umetamatika huku mnyama Simba akiwa katika nafasi ya tatu. Alikuwa katika kinyang'anyiro cha ubingwa. Ubingwa ulikuwa ni moja ya malengo ambao walijiwekea, lakini ubingwa wa NBC Premier League wameukosa tena kwa msimu wa tatu mfululizo, na hiyo ni kutokana na namna ambavyo klabu ya Simba imeshindwa kufanya scouting nzuri, lakini pia imeshindwa kusajili wachezaji wa viwango vya juu sana ambao watawaweka Simba katika ubora wao wa misimu kadhaa iliyopita, ambapo nao walishawahi kuchukua ubingwa mara kadhaa mfululizo. Na hapa tunakwenda kuangalia, je, msimu ujao Simba afanye nini ili kujihakikishia nafasi ya kufanya vizuri ili aweze kurejea katika ubora wake. Kikubwa ni kwamba Simba anahitaji kufanya usajili mkubwa sana, hasa usajili ambao ni wa wachezaji bora, sio wachezaji wazuri, ni wachezaji bora ambao hata kama timu imezidiwa wanaweza kaamua matokeo. Lakini pia kuna wachezaji itabidi wawaache waende kama kina Saido Ntibazonkiza, kina Shomari Kapombe, tunaona nao wamechoka, wanashindwa kufanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Mfano mchezo wa Simba dhidi ya National Al Ahly, upande wa Shomari Kapombe ulitumika sana kama upande wa National Al Ahly kuupita. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba usajili mkubwa inabidi ufanyike katika kikosi cha Simba ili kuhakikisha Simba inarejea katika makali yake, kwa sababu kitendo cha kumaliza ligi nafasi ya tatu watakwenda kushiriki katika mchuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii inashusha hadhi, inashusha heshima kwa klabu ya Simba ambapo ni moja ya klabu kubwa sana barani Afrika kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho, wakati wao walikuwa na malengo ya kufika katika hatua nusu fainali au fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Haya ni machache kati ya mengi ambayo nimeyatanabaisha kuhusu klabu ya Simba. Tuelekee maoni yako katika sehemu ya comment, yale ambayo unafikiri wewe ni kikwazo au ni zaidi ya mambo ambayo imefanya klabu ya Simba kushindwa kufanya vizuri msimu huu.